Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Lilikuwa moja ya mataifa yaliyokuwa yamefanikiwa kudhibiti virusi vya korona, lakini Japan sasa inashuhudia ongezeko la maambukizi yanayoonekana kulemea mfumo wake wa afya. Makaburi ya watu wengi Manaus, huku meya akisema watu katika mji ulioathirika zaidi nchini Brazil sasa wamezidiwa na janga la korona. Tutaangazia pia athari ya virusi vya korona kwa sekta ya usafiri wa anga. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Viongozi wa Umoja wa Ulaya mapema leo wameitia saini kuidhinishwa fungu kubwa la fedha kwa ajili ya nchi wanachama ambazo zimeathirika zaidi na korona. Mkutano huo umefanyika kwa kutumia teknolojia ya video. Kiasi cha dola bilioni 5.3 zimepitishwa baada ya malumbano makali kati ya mataifa tajiri na yale maskini ambayo yameumia zaidi na janga hili. Hii inakuja baada ya Italia, nchi ambayo imeathirika zaidi Ulaya, kuituhumu EU kwa kuzuia fedha na kutoisaidia. Katika mkutano huo, viongozi hao pia wameidhinisha mkakati wa pamoja wa kuondoa vikwazo vilivyopo vya kuzuia maambukizi zaidi. Nako nchini Marekani, licha ya wanasayansi kutoa onyo, rais wa taifa hilo Donald Trump amepuuzia hatari ya uwezekano wa kuwepo na wimbi la pili la maambukizi baadaye mwaka huu. Bwana Trump amesema huenda kukawa na masalia ya korona katika miezi ya baadaye. Hata hivyo, maelezo yake hayo yamekinzana na mtaalamu wa magonjwa wa Marekani Dr. Fauci. Wakati huo huo, nchini China, utafiti mpya unaonyesha kuwa idadi halisi ya maambukizi katika siku za mwanzo huenda ilikuwa kubwa mara nne ya ilivyoripotiwa. Wagonjwa 50,000 walitajwa kupata virusi vya korona nchini China mwezi Februari, lakini utafiti mpya uliofanywa na chuo kikuu cha Hong Kong na kuchapishwa katika jarida la The Lancet unaonyesha huenda takwimu halisi ilikuwa watu 230,000. China inakabiliwa na shutuma kuhusiana na jinsi ilivyokabiliana na korona katika jiji la Wuhan. Balozi wa China hapa London ameelezea tuhuma hizo kuwa ni uzushi mtupu. Watu walioambukizwa duniani kote mpaka sasa ni zaidi ya milioni 2.5 na watu waliofariki dunia ni zaidi ya 184,000. Mpaka hivi karibuni Japan ilikuwa na mwelekeo wenye mafanikio katika kudhibiti kusambaa kwa COVID-19. Mwezi Februari na Machi, nchi hiyo ilifanikiwa kupambana na mlipuko wa awali na kuweza kuzuia maambukizi kufikia mamia. Lakini sasa kuna takriban watu 12,000 katika taifa hilo walioathirika. Mji mkuu Tokyo unaonyesha kuwa ni mlipuko unaoendelea wenye takriban waathirika 3,500. Wazir Hamsin ana taarifa hiyo.
And this is a red zone. So in this room is a negative pressure room.
Ndani ya hospitali ya Mtakatifu Mariana huko Kawasaki, Dr. Shigeki Fujitani anayeonyesha BBC kitengo chao kipya cha COVID ambacho ndio kwanza kilianza kujengwa wiki 2 zilizopita.
So this is a patient monitor. And so we are watching
Hichi ni chumba chao maalum cha udhibiti. Kutoka hapa, Dr. Fujitani na wafanyakazi wake wanaweza kuwafuatilia wagonjwa kutoka eneo salama na kuhifadhi akiba yao ndogo ya vifaa vya kujikinga. Hospitali hii ina vitanda 1,000, lakini kitengo cha COVID kina 15 tu na tayari vitanda 11 vimeshajaa wagonjwa. Dr. Fujitani anasema kama mlipuko huu hautodhibitiwa haraka, vitanda hivyo havitatosha.
because Tokyo is a kind of
Kwa sababu Tokyo ndipo penye idadi kubwa ya wagonjwa na hasa vitanda kwenye chumba cha wagonjwa mahututi ni vichache. Ukilinganisha na nchi nyingine tunafikia kikomo, hasa Tokyo.
to the limit, especially in Tokyo.
Tunawaona wauguzi wakiwahudumia wagonjwa waliozidiwa sana. Wagonjwa wote hapa ni wanaume na wote ni chini ya umri wa miaka 60. Dr. Fujitani anasema watu wengi Japan bado wanafikiri virusi hivi havitowafikia.
People think that the younger generations
Kizazi cha vijana wanahisi ukiugua COVID-19 dalili zake hazitakuwa mbaya hivyo, lakini si kweli. Wagonjwa wengi katika hospitali zetu wako kwenye miaka 40 na 50.
Lakini katika mitaa ya Tokyo watu wengi hawaonekani kuelewa. Alipotoa wito wa kuwepo kwa hali ya tahadhari, Waziri Mkuu Shinzo Abe aliweka waziwazi kuwa hawatofuata mtindo wa kujifungia kama ilivyo Ulaya, maisha yataendelea kama kawaida. Na ndivyo ilivyo, hakuna sheria ya kukaa umbali wa mita 2 baina ya mtu na sokoni kama kawaida. Wengi wanaamini kuvaa barakoa itatosha kujikinga na virusi. Wataalamu wa kitabibu wanasema hilo ni kosa kubwa sana.
We need a further concrete message.
Tunahitaji ujumbe mwingine mzito wa kubaki ndani na kutokutoka nje. Ujumbe huu hautolewi inavyotakiwa, na watu wengi wanaamini kuvaa barakoa ndio suluhu, ambapo sivyo.
Japan imekuwa katika jaribio la kudhibiti virusi hivyo huku wakiachia fursa za kiuchumi. Matokeo sasa ni mfumo wa afya unaohangaika kuhimili janga hili. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Meya wa jiji la Manaus nchini Brazil ametangaza kuwa mfumo wa afya uko hatarini ya kuzidiwa na idadi ya wagonjwa walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Jiji hilo katika eneo la Amazon lina idadi ya karibu mara tatu ya wastani ya vifo vilivyotokea nchi nzima. Makaburi ya watu wengi yamechimbwa ili kutoshea idadi ya waliofariki dunia. Wataalamu wanaonya kuwa watu katika jiji la Manaus hawafuati masharti ya kujitenga kama inavyotakiwa. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Kaburi hili la pamoja linazidi kuwa kubwa. Ni taswira ya kutisha inayoashiria idadi kubwa ya vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika mji wa Manaus, eneo la bonde la Amazon. Mfumo wa afya unazidi kulemewa. Makontena yenye jokofu yamepakiwa nje ya hospitali kwani vyumba vya kuhifadhi maiti pia vimejaa. Kwa waliopoteza wapendwa ni wakati mgumu sana.
Hakuna anayenipa jibu la kuridhisha kuhusu jinsi nitakavyomtoa bibi yangu huko ili tumzike. Tunataka kumpa mazishi ya heshima.
Kwa mujibu wa data za shirika la afya duniani, jimbo la Amazonas lina maambukizi zaidi ya 2,000. Idadi kubwa ya waathiriwa iko katika mji mkuu Manaus, ambalo ndilo lango kuu la msitu wa Amazon na makabila ya asili. Rais Jair Bolsonaro amepuuzilia mbali uzito wa hatari ya kuwepo kwa virusi vya korona, huku akihimiza kulegezwa kwa sheria za kuzuia mikusanyiko ya watu. Maafisa wa afya wanakiri itakuwa vigumu kwa nchi kuhimili kipindi kirefu cha kusitishwa kwa shughuli za kawaida, lakini wanasema kila mkoa utahitaji mkakati wake.
Tunataka taarifa kuhusu kila mkoa ili waweze kuchukua hatua zinazofaa. Lazima tuelewe kuwa hakuna utaratibu utakaoleta matokeo moja kwa moja.
Na pia hakuna suluhu ya moja kwa moja kwa wahudumu wa afya ambao chama chao kinaonya kuwa tayari mfumo ulikuwa umezidiwa kwa muda mrefu hata kabla ya janga la korona kufika nchini humu. Beryl Wambani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Barani Afrika maambukizi yameongezeka kufikia watu 26,000 huku kukiwa na vifo 1,200. Nchi zilizoathirika zaidi ni Afrika Kusini na Misri. Wakati huo huo, shirika la afya duniani limeonya kuwa idadi ya vifo vinavyotokana na malaria katika nchi zilizoko kusini mwa Sahara barani Afrika vinaweza kuwa maradufu kiwango cha mwaka huu kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Uchambuzi wa WHO unaonyesha kuwa karibu watu 760,000 katika ukanda huu wanaweza kufa kutokana na magonjwa yanayosababishwa na mbu. Linasema kufunga mipaka na masharti ya safari yaliyowekwa kuzuia kusambaa kwa COVID-19 kunaweza kutatiza usambazaji wa dawa na vyandarua vyenye dawa ambavyo vinasaidia kuzuia malaria.
Hata hivyo, nchi ambayo imeweka masharti makali katika safari leo ilikuwa ni Nigeria. Magavana wa majimbo 36 nchini humo wamezuia safari kati yao kwa wiki 2 kuzuia kusambaa kwa virusi. Huduma muhimu tu ndizo zitakazoruhusiwa kusafirishwa kati ya majimbo hayo. Taifa hili lenye watu wengi zaidi barani Afrika mpaka sasa lina maambukizi 800 ya korona, huku kukiwa na maambukizi mapya ya virusi yaliyothibitishwa wiki hii kaskazini mashariki, ambako kuna uasi wa makundi ya wapiganaji wa Kiislamu. Shirika la Fedha Duniani limetangaza kuwa litatoa zaidi ya dola milioni 300 za msaada wa dharura kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shughuli nchini Tanzania zinaendelea kama kawaida, hii baada ya rais wa nchi hiyo John Magufuli kupiga marufuku upulizaji dawa kote nchini kama njia ya kukabiliana na virusi vya korona. Akizungumzia hali hiyo, rais alisema njia hiyo haitosaidia dhidi ya janga hili. Kupata taarifa zaidi kuhusu yanayojiri nchini humo, tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye yuko katika mji mkuu wa Tanzania, Dodoma. Abubakar, karibu. Hali ya maambukizi iko vipi kwa sasa?
Naam, Esther, mpaka sasa hali inasalia ile ile ambayo imetangazwa tangu jana na Waziri Mkuu, ambapo hivi sasa kuna jumla ya wagonjwa 284 na kati ya hao 256 inasemekana wanaendelea vizuri na 7 wapo katika uangalizi wa karibu sana. 11 wamepona kabisa na kuruhusiwa, na wakati huo huo bado kunasalia kuwa na vifo 10 kutoka Tanzania bara na vile vile kule visiwani.
Naam, na uko makao makuu Dodoma, je, shughuli ni nyingi kama Dar es Salaam?
Naam, Dar es Salaam ni mji mkuu, ni mji wa kibiashara. Idadi yake ni kubwa sana ya watu, ina takriban watu milioni 6. Dodoma kidogo haifikii idadi hiyo. Lakini tukizungumzia shughuli watu kuendelea hapa, pia watu wanaendelea shughuli zao kama kawaida. Ukitoka nje utaona watu wanakwenda makazini, watu wanafanya biashara, ingawa tofauti ipo. Mathalan leo nilitembelea maeneo ya sokoni na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara pale, wanalalamika sana, wanasema wateja wamepungua, hawaji, wanakuja kwa tahadhari. Na vile vile licha ya wateja peke yake kuingia pale sokoni kwa wanavyotaka wao, lakini pia kuna masharti kwamba hawaruhusiwi kuingia kwa mkupuo kama vile ilivyokuwa kama kawaida. Kwa hiyo shughuli zinaendelea, tahadhari zinachukuliwa na maisha kwa kiasi fulani yanaonekana kubadilika kutokana na athari za janga hili la corona.
Naam, na kwa mfano kama bunge ni hatua gani wamechukua kukabiliana na hili janga?
Naam, bunge kuna hatua nyingi, kwa sababu kwanza bunge ambalo linaendelea hivi sasa, mara nyingi vikao vyao vinaanza asubuhi alafu vinaendelea na jioni, lakini sasa hivi wamesitisha vikao vya asubuhi, vikao vinaanza jioni peke yake kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Na vile vile bunge, ukumbi wa bunge wote ule una wabunge karibia 300 na hivyo hawaruhusiwi wote kuingia sehemu moja, wanaingia labda wabunge 150 peke yake na wengine wametawanywa tawanywa katika kumbi nyingine wakifuatilia kupitia njia za TV. Lakini vile vile ukiingia pale bungeni getini, kwanza lazima unapewa sanitizer, uoshe mikono yako au ufutefute mikono yako, alafu wana kifaa chao kile cha kupima joto mwilini. Baada ya hapo ndio unaweza kuruhusiwa. Lakini hata kwa waandishi wa habari tofauti na zamani kwamba chombo kimoja kinaweza kutuma zaidi ya waandishi wawili watatu, sasa hivi imetakiwa ni mwandishi mmoja tu, na ikiwa pengine ni mwandishi wa labda wa magazeti ama vyombo vingine, unaweza kuambiwa hata ufuatilie vikao vya bunge ukiwa sehemu ya mbali kabisa. Sana sana mkazo unatiliwa kwa wale ambao wanapiga picha na hasa watu wa televisheni.
Naam, asante sana. Huyu ni Abubakar Famau, mwandishi wetu kutoka Dodoma, Tanzania.
Kwa uhakika sekta ya usafiri wa anga bila shaka ndiyo iliyopata dhoruba kubwa kutokana na mlipuko wa virusi vya korona ambavyo kwa sasa vinasambaa kote duniani. Watu wachache kama wapo ndio wanaosafiri, huku usafiri wa mizigo ukipungua kwa kiasi kikubwa katika muda wa miezi miwili imepita, hatua ambayo imepunguza shughuli za utaratibu katika viwanja vingi vya ndege kutokana na marufuku ya usafiri iliyotolewa na nchi nyingi. Je, athari ya virusi hivi kwa sekta ya usafiri wa anga ni ipi? Linus Mwashigadi kutoka kitengo cha biashara anatupa tathmini.
Zaidi ya watu milioni 65.5 kote duniani wanategemea sekta ya usafiri wa anga, hii ikiwa ni pamoja na sekta ya usafiri na utalii sawa na migahawa. Hii ikiwa ni kulingana na takwimu za shirikisho la usafiri wa anga IATA. Sasa inakadiriwa kwamba sekta hiyo huchangia dola bilioni 55.8 katika uchumi wa bara la Afrika, lakini IATA inasema kwamba zaidi ya ajira milioni 25 kote duniani huenda zikapotea kutokana na kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Kati ya milioni 3.1 ya ajira hizo zipo barani Afrika. Yusria Al-Buhairi ni mwanzilishi wa nyumba za kukodi za Garden Lodge visiwani Zanzibar. Yeye amepoteza wateja wake wote kutokana na marufuku ya usafiri.
We had to cut off some of our staff as well.
Tumelazimika kufuta wafanyikazi wetu na tuna matumaini kwamba hali hii itakuwa sawa.
Now we closed. So we are hoping all this will be done very soon. And as it's done, we are hoping the government to cut all the taxes, at least half of it, and for the airlines to reduce their prices.
Tunatumai pia serikali zitapunguza matozo ya kodi, angalau nusu ya mashirika ya ndege pia yapunguze nauli zake kwa minajili ya kuvutia watalii.
We as well have to reduce our own prices so that we can attract again the tourists.
Lakini sio ajira pekee. IATA inakadiria kwamba mashirika ya ndege Afrika yatanakili hasara ya dola bilioni 6 kama mapato mwaka 2020. Aidha, tayari baadhi ya makampuni ya ndege kutoka Afrika yametoa wito kwa serikali zao kuwapiga jeki kwa kuwapa usaidizi wa kifedha kuhakikisha wanasalia hai, baadhi yao wakikosa usaidizi huo.
Cha kusikitisha ni kwamba kando na changamoto ya fedha iliyokuwepo, inaonekana kwamba maambukizi haya ya virusi vya korona yamezidisha shida za kampuni ya ndege ya Afrika Kusini kwa kiwango kikubwa mno.
Unfortunately, on the back of numerous funding challenges, it now appears as though COVID-19 has been the final nail in the coffin for the struggling airline. Internationally, we have seen aviation markets crash and numerous restrictions on travel have placed additional challenges to revenue.
Katika rubaa za kimataifa, tunaona hisa za sekta za anga zikiporomoka huku vizuizi vya usafiri vikizidisha changamoto za mapato.
SAA has faced financial distress for many years and has faced a difficult business rescue process with many challenges from a number of stakeholders, including the unions.
SAA imekuwa ikikumbwa na matatizo ya kifedha kwa miaka sasa, sawa na kupokea mchakato mgumu wa kuifufua kutoka kwa wadau, ikiwemo miungano ya wafanyikazi.
It now appears as though in order to avoid a liquidation, the business rescue practitioners are left with little option but to proceed with the winding up and the closure of the airline.
Inaonekana katika hatua ya kuzuia kampuni hiyo kuporomoka, wana njia kidogo za kuchagua ili kuhakikisha hilo haliafikiwi.
Huku kukiwa na vikwazo vya usafiri, marufuku ya kutotoka nje katika mataifa mengi duniani, usafiri wa ndege umesitishwa, hatua ambayo imeleta hasara kubwa kwa sekta hiyo ya anga. Kampuni ya ndege ya Ethiopia Airlines imepoteza nusu ya dola bilioni 1 kati ya mwezi Januari na Aprili. Lakini hali inaonekana kutokuwa mbaya, manake baadhi ya mashirika mengi ya usafiri wa anga hapa Afrika yameanza kuelekeza juhudi zake katika biashara ya usafiri wa mizigo au bidhaa ukipenda. Mfano, hatua iliyoshuhudiwa ya shirika la ndege la Kenya la kusafirisha mizigo hadi mjini London. Licha ya hayo, sintofahamu bado inatanda. Swali ibuka ni je, sekta ya anga itakuwa na taswira ipi baada ya maambukizi ya korona kudhibitiwa? Linus Mwashigadi, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Virusi vya korona haraka vinabadilisha jinsi watu wanavyoishi maisha yao. Kila mtu anajitenga mbali na mwenzake kwa lengo la kuepuka maambukizi ya virusi hivi. Lakini je, hali hii imeathiri vipi biashara ndogo ndogo nchini Uingereza? Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Walaji katika mkahawa huu hapa Bristol wanafahamu vizuri kuwa hizi sio siku zile za kawaida. Wakati kama huu mwaka uliopita, mkahawa huu ulikuwa umejaa kweli kweli na mashabiki wa resi za farasi katika tamasha ya Cheltenham, lakini mwaka huu hali ni tofauti.
Behavior is changing. We're back to the namaste pattern of Mumbai.
Tabia zinabadilika. Tumerejea katika salamu za namaste, kuamkiana Kimumbai.
No more handshakes.
Watu hawapeani mikono tena, watu wanajaribu kujitenga.
People try to keep distance. If anybody's coughing, they just run away.
Mtu akikohoa tu watu wanakimbia.
So you can see the change. They don't want to sit close to each other.
Hivyo unaona mabadiliko.
And
Hawataki kukaa kwa kukaribiana sana.
Wameamua kugawa chakula bure na kuwapelekea wale walio na virusi ambao wamejitenga wenyewe na wako nyumbani. Madereva wa mkahawa wamepewa utaratibu maalum wa kufuata.
Tunaweka chakula walichoagizia watu nje ya nyumba. Tukifika tunakupigia simu, na madereva wanahitaji kufuata utaratibu wa kujihifadhi, na wakirejea huwabidi kukosha mikono yao, lakini hawasiliani kabisa kwa namna yoyote na wageni wa mkahawa.
Baadhi ya wamiliki wa biashara wanachukua jukumu la ziada kuwalinda wafanyakazi wao na pia wateja wao. Kwenye gereji hii ya kutengeneza magari, wafanyakazi wanachunguzwa kwa makini kama wana ishara yoyote ya ugonjwa.
Nikiwa mkurugenzi wa kampuni, nina wajibu wa kushughulikia na kuitunza kwanza kabisa familia yangu yote na familia ziada, yaani kundi langu la wafanyakazi, na bila shaka wateja wangu wote.
Mwenye mkahawa huu hapa Bristol upande ni Mtaliana. Hivyo kwa kuwasiliana na familia yake kule, anafahamu vizuri nini kinaweza kutokea, na nafikiria njia iliyo bora kukabiliana na hali inayozidi kubadilika.
Kwa mfano, meza zetu zimegandishwa ukutani, hivyo hatuwezi kuzitenganisha zaidi. Lakini kwa vile tunafanya kazi karibu na ofisi kubwa sana, inamaanisha umati wa watu huja hapa. Labda tujaribu kuzitenganisha, lakini ikiwa ofisi itafanya hivyo, basi kwa kweli itakuwa rahisi kwetu.
Ni changamoto kubwa kuliko nyingine katika historia ya kisasa. Leo hii kila kitu ni tofauti na kesho, na huenda hata ikabadilika tena. Suluma Kasim, BBC.
Huku baadhi ya maeneo nchini Kenya yakiwa ndiyo mwanzo yanapata afueni kutoka kwa zahama ya nzige, kuna wadudu wengine ambao wanaleta tafrani sehemu nyingine. Wakati huu ni wadudu wa Nairobi au kama wanavyojulikana Nairobi fly. Mamilioni ya wadudu hawa wamevamia mji wa Kabarnet, eneo la bonde la Ufa, na wenyeji wanahofu. Mdudu huyu anapatikana zaidi kwenye maeneo yenye unyevunyevu, lakini si kwa kiwango hiki hasa kwenye eneo hili. Hii hapa taarifa ya Mercy Juma akiwa Nairobi.
Idadi ni mamilioni na walifunika barabara zote za mji huu mdogo wa Kabarnet, eneo la bonde la Ufa nchini Kenya. Wanajulikana kama Nairobi Fly na walisababisha hofu kubwa hapa na kusababisha biashara kusitishwa, kwani walikuwa wameenea kote, hata vituo vya mabasi na milango ya maduka.
Hata hii macho yangu ukiona hivi, nilikuwa nakuja kazi asubuhi na pikipiki yangu kanigusa tu hapa. Mahali naishi imejaa sana. Ukiwasha taa tu kidogo imejaa kwa nyumba.
Serikali ya kaunti iko mbioni na tayari wameanza kutumia dawa kuwaua wadudu hawa, lakini wengi bado wako kila mahali na hata majumbani.
We encourage them to buy any
Tunawaomba watu wachukue hatua za tahadhari katika nyumba zao, wapulize dawa za kuua wadudu, watumie vyandarua na wakukute nguo na viatu kabla ya kuvaa.
crawling on their clothes, it should not be able to bite them.
Nairobi Fly haumi wala kuchoma, lakini wanapofinywa hutoa majimaji ambayo ni sumu na yanaweza kuathiri ngozi. Husababisha mtu kujikuna na eneo la mwili lililoathirika huvimba na hata kuwa na malengelenge. Kwa hivyo wataalamu wanasema ni vizuri kuwapuliza tu wanapotua kwenye sehemu yoyote ya mwili badala ya kuwafinya. Wadudu hawa hupatikana sana mahali penye unyevunyevu na mara nyingi huonekana msimu wa mvua. Mercy Juma, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali kuhusu mlipuko wa virusi, ikiwa ni pamoja na picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Mpaka hivi karibuni Japan ilikuwa na mwelekeo wenye mafanikio katika kudhibiti kusambaa kwa COVID-19, lakini sasa kuna takriban watu 12,000 katika taifa hilo walioathirika. Mji mkuu wake Tokyo unaonyesha kuwa na mlipuko unaoendelea wenye takriban waathirika 3,500. Naam, na kwa taarifa hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Kwa heri.